Baada ya kina Petro, Yakobo, Yohana na wanafunzi wengine kujazwa Roho Mtakatifu, matendo makubwa mengi ya ajabu yakatendeka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Alihusika kwenye kulizaa kanisa, lakini katika maisha ya kila siku alizidi Roho Mtakatifu kuongoza wale mitume kuhubiri, kufundisha, kuomba na kuifanya kazi ya Mungu. Alihusika kwenye kukua kwa kanisa, akahusika kwenye kulijenga kila siku, lakini ndiye aliyetoa huduma ya kitume, huduma za kinabii, huduma ya kuhubiri, huduma ya kuchunga na hata kufundisha, na huduma nyinginezo na karama zikawepo. Lakini pia alihusika kuwaweka watumishi. Tunaona Matendo 13, Sauli akiwekwa kazini, Sauli pamoja na Barnaba. Neno la Mungu linasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Roho Mtakatifu ndiye aliyesema. Lakini hata Matendo 20 mstari wa 28, mtumishi wa Mungu Paulo anapozungumza na wazee wa kanisa la Efeso anawaambia kwamba waliangalie, walitunze kanisa ambalo Roho Mtakatifu amewaweka wao kwamba wawe wazee. Kanisa likaendelea kujengwa, lakini pia anaendelea kusema na kanisa. Na tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na hata ya pili na hata ya tatu, neno limerudiwa mara 7 ya kwamba ye aliye na sikio alisikia neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Kwa hata sasa Roho ndiye anayezidi kusema na kanisa mahali pengi, na kanisa lolote ambalo limemkubali Roho Mtakatifu na kumwachia Roho Mtakatifu, mara zote anasema na watu. Lakini pia kwenye maisha ya Mkristo, hapo ndipo nitakapojikita zaidi kwamba Roho Mtakatifu ndiye kila kitu katika maisha ya Mkristo. Jambo la kwanza, anahusika kwenye kuokoka kwetu. Roho Mtakatifu ndiye kila kitu katika maisha ya Mkristo. Kwenye kuokoka kwetu amehusika. Amehusikaje? Yeye ndiye ambaye alimwandaa mtumishi aliyekuhubiri Injili. Yeye ndiye ambaye alimwandaa mtumishi aliyekueleza habari njema za Yesu, akampa ujasiri. Ni huyo huyo Roho. Kwanza amemwandaa. Amemwandaaje? Amemwekea kitu ndani yake, amemwekea huduma ndani yake, amemwekea mzigo ndani yake, amemwekea wito ndani yake. Lakini sio hivyo tu, akampa msukumo kwamba huyo mtu awe na msukumo wa kuwafikia wenye dhambi. Alafu ni huyo huyo Roho Mtakatifu anamuongoza kwako, anakukutanisha naye. Yule mtu anasema na wewe maneno ya muhusuyo Kristo, habari njema za ufalme wa Mungu. Yule mtu anakuhubiria maneno ya uzima, na hili neno ndilo ambalo hivi hivi ilikuwa toka zamani. Hata Yesu Kristo alipokuja hapa duniani kwa miaka 30 alikuwa ni mtu wa kawaida, ni kijana wa kawaida kwenye nyumba ya Yusufu, alikuwa ni mtu wa kawaida. Lakini Yesu Kristo alipobatizwa kwenye mto wa Yordani, ukifuatilia Luka 4:14, maneno ya Mungu yanasema akarudi katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ukisoma Luka 4:18 mpaka 20, Yesu akaingia hekaluni akapewa kitabu ili kwamba asome. Mara alipofungua panasema hivi, Roho Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta nihubiri wanyenyekevu habari njema, amenitia mafuta kuwafungua hao waliofungwa, amenitia mafuta kuwaweka huru hao walioonewa. Roho Bwana alipokuja juu ya Yesu Kristo, ndipo akaanza kuwa mhubiri wa Injili, akaanza kuwa chombo kingine kabisa. Alitembea huko na huko, maandiko anasema akitenda mambo mema. Roho Bwana akija juu yako atakubadilisha, atakugeuza, na utakuwa chombo na utakuwa unafanya mambo mazuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu kama alivyokuja juu ya Yesu. Kwa sababu hiyo hata Yesu mwenyewe hakufanya lolote bila msaada wa Roho. Maombi yake ni Roho, mafundisho yake ni Roho, miujiza yake ni Roho. Mambo yote yaliyotendeka wakati wa Yesu ni baada ya Roho Bwana kuja juu yake. Nataka nikutie moyo ya kwamba Roho Bwana akija juu yako utafanya mambo makubwa.
Kutuzaa mara ya pili. Yohana 3 mstari wa 3 mpaka wa 5, mtumishi wa Bwana Nikodemo anaambiwa hivi, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona uzima wa milele. Roho Mtakatifu anatuzaa mara ya pili. Kubali kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Kubali wewe wa zamani ufe, alafu uhai wako ufichwe pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa jambo la pili, anahusika kutuzaa mara ya pili. Yohana 3:3 mpaka 6, Yesu anasema na Nikodemo, anamwambia, Yesu akajibu akamwambia, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Na katika Tito pia, Tito 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Hapa ndipo ambapo unatakiwa ujue ya kwamba yule mtu wa zamani lazima afe, azaliwe kiumbe kipya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tito sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5 anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa si kwa matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema zake, kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, kwa kuzaliwa, kwa kufanywa kwa pili. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anatuhakikishia kuhusu maisha ya wokovu. Anatuhakikishia kuhusu maisha ya wokovu. Anatuhakikishia kuhusu maisha ya wokovu. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 13. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Anatuhakikishia kuhusu maisha ya wokovu kwamba tumeokoka, kwamba sisi ni viumbe vingine, kwamba sisi ni mali ya Mungu, kwamba sisi ni wana wa Mungu, kwamba sisi sio mali yetu wenyewe, kwamba tumekubaliwa na Mungu. Maandiko yanasema hivi, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Ukitaka kujua kwamba uko ndani ya Yesu kweli kweli, ukitaka kujua kwamba umeokoka kweli kweli na unaenda mbinguni, unapojua kwamba wewe ni mtu wa rohoni, ni pale ambapo Mungu amekushirikisha Roho wake ndani yako. Ukiomba unaomba katika Roho, ukiabudu unaabudu katika Roho, ukiimba unaimba katika Roho, ukihubiri unahubiri katika Roho. Unapohakikisha kwamba Roho yuko ndani yako, anatenda ndani yako, anaongoza maisha yako, unapohakikisha hayo, anakuhakikisha kwamba wewe umeokoka.